Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaenda kusoma kitabu cha Zaburi mlango wa 103 yote. Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwe kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yao. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhila. Yeye atateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile sehemu zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba hawahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo asitawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe haliko, na mahali pake hapatalijua tena. Bali fadhili za Bwana ziko wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana. Maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Bwana aweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Uhimidiwe Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao mema neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Muhimidini Bwana, enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Muhimidini Bwana, enyi matendo yake yote, mahali pote pa milki yake. Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana.